Kama vile nilikuwa nimekujuza, tutakuwa na msanii Amani tayari ameingia studioni. Amani, karibu sana Radio Jambo.
Asante sana.
Tell me one thing.
Aha.
Hii beauty yako ni mamako ama ni babako?
Wote wawili.
Ni wote wawili. But unajua kuna kitu mtu huchukua ya baba zaidi ama ya mama zaidi.
Eh.
Which one?
Aiha. Mimi ni combination 50-50 ya wao wawili.
Yaani ni 50-50.
Lakini sana sana watu sema mamangu.
Mamako.
Eh.
Okay, you are very beautiful and that's very nice.
Thank you very much.
Karibu sana Radio Jambo, Amani.
Asante sana.
Sasa ebu tujueze kwanza Amani ni nani? Who is Amani? Kwa sababu ngoma zako tumezidance, in fact hata mimi mwenyewe siku ile nilikuwa naenda club, unajua siku hizi nimezeeka. Na uzee si ugonjwa, saa zingine unaenda unapeperusha.
Aha.
Amani ni nani? Amani alianzia wapi mambo ya mziki?
Amani ni msanii wa muziki wa kizazi kipya.
Yes.
Nilianza kama miaka 10 iliyopita.
10 years.
10 years.
Ulianzaje usanii? Ulianzaje kuimba? Nini ilikuprompt ukaanza kuimba?
Yaani ni tu ile kitu ya kupenda tu kuimba. Yaani wewe ukiona tu wasanii wakiimba unakuwa na ile hamu, unataka ai, hata mimi nataka nitunge nyimbo niimbe. Na hiyo hamu ndio ilinifanya kutafuta studio, ikanifanya pia kufikiria kuhusu mambo ya kufanya biashara ya usanii, manake kuna biashara ya usanii na kuna sasa usanii wenyewe. Yeah, nikaingia 10 years ago.
10 years ago. Wimbo wako wa kwanza ilikuwaje?
Wimbo wangu wa kwanza hata kucheza kwenye redio.
Ulihangaika?
Nilihangaika kidogo, tulikuwa na marafiki wangu watano ambao tulikuwa tunaimba nao. Tulihangaika, tukatafuta studio.
Mlikuwa mwajiita group yenu ilikuwa inaitwaje saa hizo?
Sobriety.
Sobriety.
Yeah.
Alafu ikakuwaje?
Group ilisara, I mean,
Ilisambaratika kama kawaida wanamuziki.
kama kawaida wanamuziki.
Nini ilifanya mkasambaratika? Ni kukosana juu ya pesa ama ni vile tu you couldn't cope together ukadecide kila mtu aende zake?
Kila mtu alikuwa na, yani alikuwa na vitu vyake tu wao wenyewe. Utakuta kwamba kwa group kuna wale ambao wako serious, wanataka kuendeleza usanii wao, wanataka kuendelea na biashara yao ya usanii na vitu kama hivyo. Na kuna wale ambao wanaiona kama it's ile part time, naifanya hii ni hobby.
Part time hobby. Yes.
Sasa una that thing ili create yani mambo mingi kwenye group, differences na vitu kama hivyo, na tukaamua tu kila mtu aende vyake.
Differences. Kila mtu aende zake. Sasa kwa wale ambao ulikuwa nao, kuna mtu ambaye anaimba mpaka sasa hivi?
Ehe, kuna mmoja ambaye anaimba mpaka leo, pia ni sound engineer.
Really? Kwa hivyo mziki ilikuwa ni passion yake.
Yeye mziki ilikuwa passion.
Ndio.
Maanake pia alienda akasomea Berklee, so ilikuwa ni passion kwake.
Okay, so where did the breakthrough come from?
Breakthrough ilikam wakati nilifanya wimbo na Nameless.
Aha. Wimbo gani?
Kila mtu Ninaoki.
Ilikuwaje? I mean, where did you meet Nameless?
Nilikuwa tu namkuta kwa studio, mimi nilikuwa upcoming, yeye alikuwa established.
Yeye alikuwa tayari ni star.
Yeye alikuwa ni star.
Unasema, John, afadhali ningekuwa Nameless.
Ehe.
Alafu ikaanza mazungumzo, ilitokea wapi ndio sasa mkaimba wimbo pamoja?
Producer wangu ndo aliniambia, Nameless anafanya wimbo fulani, si ukamweke vocal huko ndani.
Yes.
Kaambia, Nameless. Akasema, Basi nikakuwa niko excited sana, akanionyesha vile melody ilivyo, nikaimba, lakini nilijitahidi sana niimbe hiyo melody vizuri, maana yake nilikuwa najua, Nameless tayari ni star mkubwa.
Okay.
Yeah.
Na baada ya hapo ilikupatia confidence?
Ilinipatia confidence, lakini hata hivyo hiyo ilikuwa ni collaboration nilikuwa nimefanya. Sikuwa nime breakthrough haikuwa ya nyimbo zangu, ilikuwa iliniweka kwenye stage, watu wakasema, oh, Amani tunamjua, yule dem ameimba na Nameless.
Hiyo zako wewe mwenyewe. At least hiyo ilikuput kwa stage. Watu wasema huyu zamani ana sauti nini na Nameless, exactly.
Lakini sasa mtu anasema, nyimbo zako basi ziko wapi? Ndio ikabidi sasa nirudi studio nitunge wimbo mpya, na breakthrough sasa ya wimbo wangu binafsi ulikuja na Bad Boy.
Bad Boy hii ambayo tumeicheza sasa hivi. Na mimi nakumbuka nilikuwa na dance kwa, yani ikianza tu unasikia watu uwi, kwa floor. No, na ni vizuri sana na kuna changamoto nyingi sana wanamuziki wanapitia. In fact of late, hatuwezi tukaficha, kumekuwa na mambo ya MCSK, mambo ya music. Sijui wewe mwenyewe pia unatashwishi ama pesa zako unalipwa?
I think kitu ambacho watu wanafaa kufahamu ni kwamba institutions are very, very important kwenye industry yoyote.
Yes.
MCSK ni institution, PRISK ni institution na company institution. Kwa hivyo Kwa hivyo I can't, yani siwezi kuwa hapa narusha mawe kwenye institutions ambazo zinafaa kutufaidi sisi.
Ni kweli.
Na nielewa?
Na kupata vizuri.
Ni kama kurusha mawe kwa nyumba yako na unaishi humo ndani.
No, lakini ikibomoka mabomoka nyote.
Ikibomoka. Yeah.
Lakini kuna tetezi, manake hata tumehost wasanii wengine hapa tunauliza, je, michuzi unalipwa kulingana na vile ilivyo? Manake kuna utata, si kitu cha kuficha. MCSK na wasanii saizi kuna utata mkubwa sana.
Kuna utata mkubwa sana, manake watu waelewe kitu kimoja. Media isipolipa, MCSK haikulipi. That's the first thing. Cha pili ni kama mziki wako uchezwi kwenye redio, it is not, sio kwamba unalipwa kwa sababu wewe ni msanii, sio chama kwamba wewe ni member lazima upate dividend yako ama round yako ikikam unapata pesa zako.
Yes. Okay.
Hapana, it is based on mziki wako ukichezwa, unachezwa mara ngapi, na kwa ile radio station ambayo inachezwa ni media house ambayo inalipa.
Unachezwa mara ngapi? By the way, hii ndio kitu nataka kujua.
Manake unaweza kuwa na mziki ambao unachezwa sana sana kwenye radio station, lakini it's a radio station that is not MCSK compliant. Utalipwa vipi?
Okay. Kwa hivyo si ati ngoma yako kila siku tukisikia kwa redio tunajua huyu tayari ana michuzi. Inategemea.
Inategemea hiyo radio inalipa hailipi. The good thing, hongera Radio Africa, mnalipa.
No, sisi hatuwezi fanya kazi. Wewe unafikiri Ghost atakuja kutangaza hapa kama alipi michuzi? Na wasanii tutacheza ngoma zao na tuwalipi? Lazima, unajua hapa Radio Africa mambo ni transparent. Amani, baada ya hii ngoma ulijisikiaje?
Aha. Yaani nilishukuru Mungu tu. Nasema at least nimepata kutoka.
Okay. Na changamoto labda ambazo umepitia kama msanii, unajua before you make it big kuna mambo fulani, ni changamoto zipi?
I think changamoto kubwa sana ni kujenga jina.
Kujenga jina.
Manake jina sasa kizuri chajiuza.
Kweli.
Na usipokuwa na hiyo jina basi inakuwa ni vigumu sana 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 kufanya mambo mengi kwenye industry.
Kweli kabisa.
So that's the most important.
Song ambayo umecheza na wewe unaifeel.
Of course, hiyo ni Missing My Baby.
Missing My Baby.
Yeah.
Na Missing My Baby ulikuwa unaimbia mtu binafsi ama ilikuwa tu ni ngoma?
Kwa name ya mtu.
Seriously. Is that baby still around?
No.
No. Mambo
Life goes on, it happens.
life
Nilikuwa mchanga that time, so yeah.
is Amani, umeolewa?
Yes. No.
What's your plan?
Soon, coming soon.
Coming soon. Kwa hivyo lakini kuna mtu ambaye tayari anavizia, manake unajua baada ya tu wewe kusema hivyo kuna SMS ndapokea. Kwa hivyo niambiaje prospects ambao watakuwa kituma hapa ya Arafa, manake wana jambo ni chap chap. You are taken, you are engaged or you are planning something.
Which is the best answer?
It is you who has the answer, not me.
Kuna mtu na tunapanga mambo.
Kuna mtu, Mnapanga mambo. Well done. Na mimi nawatakia kila la heri. Kwa hivyo tafadhali wanajambo, mumesikia tayari ama usemi kitu.
Sisemi kitu, huwa sisemi.
Haya, wacha tuzungumze juu ya ngoma yako Bon Bon ambaye unaficha Washington. Huyu Washington kwanza ni nani?
Washington ni msanii fulani nilikutana naye kwenye studio.
Okay.
Ambaye yani kusema ukweli wasanii wana changamoto sana kutoka, kama vile nilikuambia, yani uko, yani kuchipuka.
Kuchipuka.
So kuna ni mtu ambaye akona talanta na nikaamua kufanya collaboration na yeye.
Okay.
Yeah.
Na Bon Bon inahusisha nini?
Bon Bon basically inamaanisha tamu tamu.
Tamu tamu.
Inamaanisha njoo nikupe mapenzi matamu.
Amani, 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 Amani. Mbona unapenda mapenzi sana?
Mimi napenda mapenzi. I'm a hopeless romantic.